Kuna watu wakisikia lafdhi ya salafia na manhaju salaf, wengi katika watu wamelishwa kasumba kiasi cha kuwa huwa wanashaka na hili lafdhi. Utawaona ni kama hawana raha na hili lafdhi kwa sababu ya duatu su min ahli albid'a, katika wazushi, min alhizbiyin walkhurafiyin, namna walivyojenga fikra za watu juu ya hii da'wa. Lakini ukweli wa mambo, ili ufahamu kwa usahali, da'wa hii na mfumo huu ni ule aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake baada yake, wala hakuna chochote kingine, ni hayo tu, vile alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake, hakuna zaidi hapo. فمن معالم وسمات هذا المنهج أو هذه الدعوة السلفية أولا تحقيق العبودية لله جل وعلا. Katika alama za hii da'wa, za manhaj hii ya haki, jambo la kwanza kabisa ni kuhakiki kule mja kuwa ni mwenye kumwabudu kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, awe mja ni mtumwa wa kikweli kweli wa Allah subhanahu wa ta'ala, ampwekeshe katika ibada zake zote, bimaana awe na tauhid. ثانيا تحقيق تجريد الاتباع لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Alama ya pili ni kuhakiki kule kuvua yoyote katika kumfuata isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bimaana hakutangulizwi kauli ya mtu yoyote wala amri ya mtu yoyote juu ya yale atakaoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثالثا لزوم فهم السلف الصالح رضي الله عنهم للأدلة الشرعية، kulazimiana na ufahamu wa wale wema waliotutangulia radhiallahu anhum katika kufahamu dalili za kisheria, wa adami alkhuruji an dhalika, na kutotoka nje ya ufahamu huo, kwa ukajifunga na ufahamu wa wale wema waliotangulia. Kiufupi, mpaka hapa tulipofikia tuzungumzia Qur'an, Sunna kwa ufahamu wa masahaba, si ufahamu wangu mimi wala wewe, kwa sababu wao ndio waliofahamu kile walichofunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa lugha yao ilikuwa ni lugha ya Kiarabu kwa kuzaliwa, hawakuhitaji kusoma ili kufahamu lugha ya Kiarabu, walikuwa wakielewa kila alichokuwa akiwafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yoyote anayetaka kuitabikisha Qur'an na Sunna awatizame masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walifahamu vipi Qur'an na Sunna, sababu wao ndio wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii manhaj ilikuwepo katika maisha yao, yani kila jambo lilokuwa wakilifanya katika maisha yao katika hii dini lilikuwa laambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.